MCL Digital.
Kuna akidi ya mkutano maalum ambayo inasema kwa mujibu wa kanuni ya 12(2), mkutano maalum unaoitwa kwa ajenda kama ile ya kufanya maamuzi juu ya meya unahitaji asilimia 2/3 au theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri ya jiji waweze kuwepo. Na sisi wajumbe wote wa halmashauri ya jiji tuko wajumbe pamoja na wabunge wa jiji la Dar es Salaam. Kuna wajumbe 26. Katika wajumbe 26 jana tulikuwepo watu waliojiandikisha katika kitabu pamoja na Isaya mwenyewe, tulifika wajumbe 18. Yule mjumbe mmoja ambaye alileta rabsha, ndio maana unaona mkurugenzi aliamua huyo anaweza kutolewa kwa sababu wajumbe 18 tayari tulikuwa tumeshafikisha akidi ya kufanya mkutano maalum, kwa sababu tayari tumeshafikisha theluthi mbili ya wajumbe wote. Ndio maana kikao cha jana tukawa tumekaa na zilitokea rabsha, lakini baadaye aliyekuwa meya alieleweshwa. Ndio maana unakumbuka alikubali kutoka akakaa pembeni akarudi backbench ili sisi tuweze kufanya maamuzi, na nyinyi waandishi wa habari mliona, na alikubali pale. Baada ya kukaa nikaendesha kikao sasa cha maamuzi. Katika maamuzi kuna kanuni inayotuongoza pia, inasema ni kanuni ya 84. Kanuni ya 84 inataka maamuzi yawe theluthi mbili ya waliohudhuria mkutano, wajumbe wa halmashauri, kwa sababu ile ya mwanzo katika kutafuta akidi inasema theluthi mbili ya wajumbe wote ndio mnaweza kuwa na mkutano maalum. Sasa mnapofanya maamuzi inakuwa ni theluthi mbili ya wajumbe mlioko pale. Sasa ukaona kura zilizopigwa 18, kura 16 zikakubaliana na maamuzi, kura mbili ambayo ni ya Isaya mwenyewe pamoja na Kubenea walipingana na maamuzi. Kura moja kwa sababu mhudhuriaji hakuwepo hatukuiweka, kwa hiyo tukasema haipo. Kwa hiyo kwa matokeo hayo kura 16 zimekubali, kura mbili zimekataa, kura 16 zimezidi theluthi mbili ya wahudhuriaji wa mkutano au wajumbe wa halmashauri waliokuwepo pale. Kwa hiyo kwa kifupi maamuzi yetu ni halali, na kanuni ya kifungu cha 25 katika sheria ya 288, baada ya sisi kutokuwa na imani na meya, maana yake ni kwamba sasa meya hayupo madarakani, sababu ile ni baraza na uamuzi wetu ni halali na umeshapita hivyo. Kwa hiyo taratibu sasa, kama meya hataridhika na maamuzi, kifungu cha 25 kinampa nafasi yeye ya kukata rufaa kwa mheshimiwa waziri wa TAMISEMI ili kuona kama ana haki yake kutendeka, ili kuona waziri anaweza akatoa maamuzi gani. Ndio nafasi pekee ambayo sasa anaweza kuwa nayo ya kukata rufaa. Lakini wakati huo, kwa mujibu wa kanuni, kwa tafsiri zetu, ikiwa meya ametolewa kwa njia kama ile, maana yake sasa naibu meya ninaendelea na majukumu katika ofisi ya meya, na ninasubiri tu taratibu za barua. Na leo Bwana Isaya Mwita Charles ataandikiwa barua ili aweze kukabidhi ofisi, yawezekana akakabidhi Jumatatu, nami kuanzia Jumanne au Jumatano nitakuwepo ofisini kuendelea na shughuli zote kama zinavyotakiwa na halmashauri yetu ziweze kufanyika. Kwa hiyo kwa sababu tumefanya naye vizuri na vitu hivi ni vya utaratibu na ni utaratibu unaomhitaji, atapewa barua leo na akishapewa barua ata hand over ofisi na sisi tutaendelea na majukumu kuanzia wiki inayokuja. Na leo tu pia kwa sababu nina safari ya kwenda visiwani na mimi ni muumini wa mapinduzi, basi naamini wiki ijayo nitakuwa nimerudi kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya umea wa Dar es Salaam kama kaimu, na ni naibu meya, lakini pia nitakaimu na umea pia wa Dar es Salaam. Naamini Isaya ni muungwana, na nilisikia anasema ataendelea ofisini na kadhalika. Okay, sometimes mtu anapopata msukosuko anaweza akawa amepata panic. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kupata utulivu, naamini ataendelea kuzisoma kanuni, na sehemu pekee ambayo anayo, sisi hatujamtoa kuwa diwani katika kata yake, iliyotoka ni position tu ya yeye kuwa meya katika halmashauri ya Dar es Salaam. Kwa hiyo bado ni diwani na anaweza kuwa na nafasi sasa ya kukata rufaa kwa waziri kama kanuni hapa Tueleza inasema kwamba hapa inaeleza na ni kifungu cha 25 sura 288 kanuni ya 8 inasema endapo meya hataridhika na uamuzi wa baraza atakata rufaa kwa waziri tu kuhusu utaratibu uliotumika kumuondoa madarakani na si vinginevyo. Kwa hiyo kama kuna taratibu zinaendelea mimi siwezi kuzijua. Mimi ninachozungumza tu ni kutokana na kanuni zetu, na hizi ndio zinazotuongoza na ndio zinazoongoza vikao vyetu na taratibu zetu zote. Anayo nafasi ya kukata rufaa kwa mheshimiwa waziri, lakini wakati huo shughuli sisi zinaendelea. Walichokifanya wale, waliingiza jina la mtu ambaye hayupo, wakiamini kwamba itakuwa mbinu ya kupitia ili waweze kufanya vurugu za kikao kiahirishwe. Kwa hiyo daftari lile, wakati watu wajumbe wakiendelea na mahudhurio, sisi tuliona wahudhuriaji sie waliopiga kura 16, Isaya mwenyewe amejiandikisha wa 17, Kubenea ameandika wa 18. Mtu ambaye hayupo sisi pale wa nini tumwandike? Kwa hiyo ile ilikuwa ni tekniki tu katika mbinu waliokuja nayo, mbinu mbili walikuja nazo, ya kumwandika mtu ambaye hayupo ili wapate loophole ya kufanya vurugu. Na kama uliona Boni, baada ya wao kuwa wameandika, akawa ameshika daftari la mahudhurio akionesha kwa waandishi wa habari kwamba jina hili alipo, jina hili alipo, huyu yuko Zambia. Sasa sisi tulijuaje hayo na ni mtu wa upande wa vyama hivyo? Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba ni tekniki waliokuwa wameitumia ya kumwandika mtu ambaye hayupo, na ndio maana hata katika kura zilizopigwa yule ambaye hayupo hatukumuhesabu. Tumehesabu kura 18, 16 zimekubali, kura mbili zimekataa, tumesema kura moja haipo. Kwa hiyo ile kura ambayo wanasema huyo mjumbe hakuwepo, ile sio hoja, kwa sababu ni mtu ambaye tu amekatwa kabisa, hajahesabika kwenye kupiga kura wala hajahesabika kwenye kutengeneza akidi, kwa maana akidi imetimia ya watu 18. Kwa hiyo huyo mtu awepo asiwepo hakuwa na faida yoyote kwetu sisi katika kikao cha jana, kwa sababu akidi ilikuwa tayari imetimia. Kwa hiyo mimi nasema yawezekana ilikuwa ni mbinu yao ya kumwandika mtu asiyekuwepo ili wapate fursa ya kulalamika na kuona kama kuna eneo ambalo wameonewa, lakini it was too late. Na ndio maana sisi tulikuwa watulivu, na hasa mimi nilikuwa mtulivu sana, nikiona kwamba sitaki kutoa nafasi ya wao kikao kiahirishwe, na ndio ambacho Isaya alikuwa akiendelea kukifanya kwa kunipola maiki, kunisukuma na vituko vingine ambavyo viliendelea nyuma ya kamera, lakini nilijitahidi kuwa mvumilivu ili tuweze kumaliza kikao salama, na nilijishusha ili mambo yaende, na sikutaka kuonesha utovu wa nidhamu, kwa sababu sisi ni viongozi tulioaminiwa na tunafanya kikao, na sisi tuko katika wizara ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Rais.
Subscribe MCL Digital.